Japo serikali na jeshi la polisi limekuwa likipinga upangwaji wa maandamano na matukio yote yenye viashiria vya uvunjwaji wa amani nchini Tanzania, lakini hali yaogofywa nchini humo Tanzania, na hii ni baada ya wanaharakati nchini humo kutangaza tena ujio wa maandamano ya nchi nzima. Na hapa tutakuletea kauli ya kiongozi mkubwa wa dini nchini humo, Mchungaji Faustin Munishi, akiongelea juu ya maandamano hayo yaliyotangazwa kupitia mitandao ya kijamii. Vile vile ni kusii uhakikishe umesubscribe ili usionapitwa na kuzikosa taarifa zetu za ndani kama hizi. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Mchungaji maarufu mitandaoni kule nchini Tanzania, Faustin Munishi, ameibuka na kujibu au kuongelea kutangazwa tena kwa ujio wa maandamano. Ikumbukwe wanaharakati nchini Tanzania wakiongozwa na Mange Kimambi usiku wa kuamkia Novemba 11 walitangaza tena maandamano yaliyoitwa ya amani ya nchi nzima, waliowapa jina la D9, huku wakitaja mambo kadhaa wanayolalamikia na kuyapinga nchini humo.
Watanzania, tusikubali kuishi utumwani. Serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina tofauti na wakoloni, kama jinsi ambavyo wakoloni hawakuwa na mamlaka ya kuishikilia Tanzania, kama jinsi ambavyo wakoloni waliishikilia Tanzania kwa bunduki na kwa vipigo na kwa manyanyaso na mateso, ndio jinsi Samia anavyoishikilia Tanzania sasa hivi. Anatushikilia kwa bunduki, kwa viboko, kwa manyanyaso. Ni mara mia hata wakoloni. Angalau tulikuwa tunaelewa tunateswa na wazungu. Sasa hivi tunashikiliwa kwa bunduki na Watanzania wenzetu. Hatuwezi kukubali. Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma. Lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiwe maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo.
Baada ya video hii sasa, Mchungaji Faustin Munishi aliibuka na kuposti video ya Mange huku akimjibu kwa kuandika na mnukuu, hoja kwamba huwezi kuongea na serikali ambayo haikuchaguliwa haina mashiko. Israeli waliongea na Hamasi, kundi waliloliita magaidi, ili wapate mateka wao wakiwa hai na waliokufa. Vita haikuweza, maongezi yakaweza. Vita iliua Wapalestina zaidi ya 70,000, lakini haikumaliza Hamas wala haikuweza kurudisha mateka. Unaamini kutumia vijana wenye silaha ya mawe mtaweza kurudisha waliotekwa na kuwaondoa CCM, Samia na Nchimbi madarakani? Mimi siamini hivyo. Maongezi ni muhimu. Mtazamaji wangu, hayo aliandika Mchungaji Faustin Munishi. Je, wewe mtazamaji wetu una maoni gani juu ya haya? Tuachie maoni yako hapa chini na sisi tutasoma. Lakini kumbuka, serikali na jeshi la polisi limeendelea kupinga na kukataza maandamano na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani nchini humo Tanzania. Baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.